Omba tunashota chombo kimoya, biwili, vitatu. Sasa tena nikifulia nyumbani sinamaliza yale maji yote. Changamoto ni mwili kuuma, kiuno ikuinama inama.
Wacha we, kiuno. Kiuno hicho.
Kiuno sikuinama hivi. Kiuno kinauma, mikono.
Kuchoka tu mikono kufuafua.
Hivi kwa siku huwa unafua beseni ngapi?
Ai, maswali.
Ongea basi.
Ah, beseni mbili au tatu.
Beseni mbili au tatu.
Eh.
Ndio hizi kubwa hizi.
Eh.
I say.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV online, ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma ya kamera yupo director M kama M. E bwana, ikiwa ndo mara yako kwanza kuingia kwenye peji zetu, basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Leo bana, tupo mtaa wa VE. Unaona kuna watu ambao wanafua, tumeona tuweze kuwasogezea kwanza kwenye screen zetu hapo za Sadi TV ili kuweza kupiga nao story kuhusiana na hichi ambacho wanakifanya kwa huu muda. Na hapa nimeanza na dada wetu, dada ambaye yupo hapa anafua, yuko yeye peke yake, lakini wengine wapo kule. Unaona kama unavyoona. Bidada, mambo vipi?
Poa.
Mwingine anasemaje?
Yako sawa.
Na naona hapa umeweka nguo nyingi kwenye beseni hapa, na sijui utazimaliza muda huu au baadaye.
Yani hapa baadaye kwa maana manguo iko nyingi sana. Hizi hapa, hizi, hizi.
Na zile zote pale
Hamna, hizo sio zangu.
sio za kwako.
Yeah.
Hivi kipindi ambacho umekuja huku, ulikuja umetumia kwanza chakula, aidha utanunua chakula huku huku?
Hamna, nilikuwa natumia chakula kwa maana mie nikikuya fua huko sipendaki nikuje na njaa.
Ndage uje na njaa.
Nafanya kazi zangu zote, nasonga, nakula. Yeah, naacha nyumbani kuko proper, alafu ndo nakuyafua.
Hivi una mume labda
Yeah, nina mume.
na mtoto?
Yeah, ila mume hatuna naye pamoja.
Asante sana. Mimi nimependa sana kwa sababu hivi changamoto gani ambayo huwa mnaipata mkiwa huku kwenye kufua?
Kufua huku changamoto kuchoka, ndo kama hivyo. So unaona kazi ikikuwa ngumu ni lazima uchoke.
Lakini ndo kazi yenu, ndo kawaida yenu.
Si ndo hapo. Changamoto si unaona hivi jua inatupiga, ndo kama hivyo.
Hivi kwa siku huwa unafua beseni ngapi?
Kwa siku hata beseni mbili ya hivi mimi namaliza zangu.
Kubwa kama hii?
Yeah.
I say, wanawake bana wao wanaweza, lakini kwa mimi mwanaume hapa ni mwaka mzima nikiwa nafua. Unaona? Tena hivyo natumia brush, unaona? Lakini yeye anafua kwa mkono, alafu ni kama jinsi vile. Jinsi anavyoifua utafikiri labda mikono yake ni chuma, lakini ni kitu ambacho Mungu aliwajalia wanawake. Basi neno moja kwa watu ambao wanakuangalia.
Basi asante sana. Yeah.
Asante sana.
Ila mimi sijui Kiswahili. Ni hivyo hivyo na boronga zangu.
Asante sana. Eh bana, ngoja niweze kutembea na mabinti tofauti tofauti. Unaona? Japo hamjui Kiswahili lakini tutaongea hivyo hivyo. Dada, mambo vipi? Mambo vipi?
Eh, nishike mwenye taibu ba.
Mambo vipi? Naomba tu muda wako kama dakika ngapi?
Safi nzima.
Mzima unaendeleaje?
Safi tu ba.
Vipi familia?
Familia iko poa, iko good good.
Sasa kwa hivyo jinsi unavyofua hapo, kuna zingine ambazo zinatakata na zingine hazitakati au zote zinatakata?
Hivi ambavyo nafua kwa sababu zote zitakata.
Zote zitakata.
Eh.
Kwa hiyo kwa mfumo huu hapo zote zinatakata.
Eh, zitakata.
Hakuna zingine, maana naona kuna nguo nyeupe hapo. Hiyo yenyewe imetakata hiyo. Tuangalie kwanza hiyo hapo.
Hii hapa nikipitisha maji yake itatakata tu vizuri.
Inatakata vizuri. Sasa kwa nini unatumia brush
Natumia brush kwa sababu madoadoa ambayo inakuwa na bana bana kwenye nguo.
kwenye nguo?
Toke vizuri.
Kwa hiyo brush ndio inatoa hayo madoa.
Eh, brush inasaidia.
Hivi changamoto gani ambayo huwa unaipata huku hiyo huku kwenye kufua?
Kuchoka tu mikono kufuafua.
Hivi kwa siku huwa unafua beseni ngapi?
Ai, maswali.
Ongea basi.
Ah, beseni mbili au tatu.
Beseni mbili au tatu.
Eh.
Ndio hizi kubwa hizi.
Eh.
I say.
Una mume?
Ninaye mume.
Una mume? Na watoto? Una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. I say, kabla ya kuja huku uliacha kwanza unawapikia ndo ukaja au umekuja na chakula moja kwa moja?
Nimekuja na chakula ambayo nikisikia njaa natumia.
Kama chakula gani?
Leta tu vya kutafuna.
Sasa ndo tunataka tujue kwamba umekuja na chakula gani huku.
Nimekuja na ubwabwa, nimekuja na mua.
Wacha bana, yeye amekuja amejipanga. Jinsi alivyotoka nyumbani amekuja na chakula chake huku huku. Unaona anataka afue, akimaliza kwanza anakula kwanza chakula alafu ndo anaingia tena kwenye kazi. Basi sawa, asante sana. Basi neno moja kwa wale ambao wanakuangalia.
Nawashukuruni sana kwa kuniangalia, kwa kusikia mazungumzo ambayo nimetoa.
Asante sana. Basi tumemaliza na huyo hapo, ngoja tumsogezee Mike dada mwingine. Mambo vipi?
Poa.
Mwingine anasemaje?
Yako fresh.
Unaendeleaje na hali?
Ni nzuri.
Sawa, niambie changamoto gani ambayo unaipata ukiwa huko kwenye
Changamoto ya hapa ni kuchota maji ndugu yako.
kuchota maji? Kwa hiyo kuchota maji unaenda kuchotea wapi?
Yaani ni mbali kule.
Kule chini. Kwa hiyo kunachukua kama dakika ngapi kufikia hapo?
Yaani hata dakika 7.
Hata dakika 7. Kwa nini sasa huwa haufulii nyumbani?
Maji ya nyumbani nayo kwa shida. Yanakauka mapema.
Yanakauka mapema. Kwa hiyo ndio unaona kwamba huo unakuja kufulia huku mtoni.
Yes.
I say. Na licha ya changamoto kama hizo ambazo wewe unazipitia, hivi hakujawahi kutokea hata siku moja hivi ukaja tu shemeji hapa akaja kakaa hapa na akawa anakutongoza?
Ishawahi kutokea.
Yaani kama wangapi ukiwa huku kwenye kufua?
Ni wawili.
Wawili. Asante sana. Unaona? Yaani changamoto ambayo amesema kwamba kwenda kuchota maji kule ni mbali sana. Unaona inachukua kama dakika 7 hivi hadi kufikisha hapa. Pia changamoto ambayo yeye amesema kwamba huwa anatongozwa akiwa wapi? Akiwa anaenda kufua. Unaona? Kwa hiyo vijana ambao huwa wanafuatilia mabinti kwenye kufua, hiyo ya kwenu hiyo. Sasa ikiwa kwamba wamekuja kukutongoza huku, wanakupataje?
Kunipataje tena?
Wanakupataje sasa ili maana si mmekutana huku mtoni, sasa hili akupate anakupataje au unakuja na simu kabisa?
Kwanza mtu kunitongoza huku. Yaani hata namba ya simu siwezi nikampa.
Kwa sababu gani?
Sasa amenikuta tu from nowhere anaanza kunitongoza na nijui.
Maana si mtu anatongoza, yaani anaweza kutongoza popote pale.
Hapana.
Wewe haujawahi kuona mtu anatongoza kanisani?
Yaani mimi natakaga mtu anifuatilie kabisa ajue kwetu. Yaani anifuatilie kwa muda mrefu. Akija kunitongoza hivi ashanijua kila kitu.
Kama miezi mingapi hivi akufuatilie?
Ni yeye sasa nawekewa uchungu.
Wacha eti ni wewe tu na vya kwako vya utamu. Unaona kama alivyosema. Sasa maana tushabadilisha, sio vya uchungu tena, ishakuwa na vya utamu ndani yake. Sasa neno moja kwa wale ambao wanakuangalia kwa muda huu.
Niwaambie tunashukuru sana kwa kuniangalia. Na nawatakia siku njema.
Asante sana. Bwana, tupo pale pale maeneo ya kujidai. Sadi TV hapa hii. Tunatembea na mabinti, unaona? Mambo vipi?
Poa.
Mzima. Naona umedamshi sana hata ijapokuwa upo kwenye kufua.
Mzima niache tu damshi ndo mambo yenyewe.
Ndo mambo yenyewe. Basi angalia kamera ili watu waweze kukuona.
Niko bize na kufua.
Upo busy na kufua. Hivi changamoto gani ambayo huwa unaipata ukiwa huko kwenye kufua?
Kuchoka tu sana.
Kuchoka sana. Hivi huwa unakuja na chakula moja kwa moja aidha huwa unaenda kula tena nyumbani?
Wewe naenda kula nyumbani tunajikaza na njaa yangu hivyo hivyo.
Na njaa yako hivyo hivyo. I say. Sasa hivi haijawahi kutokea tu siku moja hivi ukawa upo huko kwenye kufua alafu akajitokeza jamaa bana, nunua maandazi hapa alafu nitakutafuta siku nyingine?
Hapana, mimi siwezi nikachukua mandazi.
Hauwezi ukayachukua wakati una njaa.
Wakati nina njaa nitakula kwetu.
Kwa hiyo hata na mimi hapa nikitoa hela kwamba ununue maandazi huwezi kukubali.
Sitakubali.
Amesema kwamba hawezi kukubali. Unaona? Sasa mimi umesema kwamba hawezi kukubali kupewa maandazi. Na mimi nikasema kwamba bana mimi nitakupa maandazi hapa. Je, utakubali?
Sitakubali.
Na njaa yote hiyo.
Na njaa yote nitakula kwetu.
Utakula kwenu. Kwa hiyo hapo utatoka muda gani?
Hapa. Muda kama saa 7 saa 8 hivi.
Vipi, unanikaribisha nyumbani nije na mimi nile?
Karibu.
Ah, ise. Bana tumekaribishwa kwenye chakula cha jioni na bibi dada yetu hapa. Sasa sijui kwa wale ambao wanakuangalia wanaweza kukuita nani?
Mimi. Sije wanete kisa takavyoona tuko.
Kwa dada yetu hapa amesema kwamba hana jina yeye. Unaona, umuite jinsi unavyotaka tu. Unaona? Basi sawa, unapatikana wapi?
Mimi. Hii wani hapa.
Wapi?
Hii wani.
E1. Karibu na makaburi.
Karibu na makaburi.
Hivi amonagi uoga?
Tushazoea.
Basi sawa, asante sana. Namalizia na dada wa mwisho wa faida. Unaona? Kama jinsi unavyomuona hapa. Kwanza mwenyewe ananizidi rangi. Unaona, ashanipiga chini tayari. Sasa na huku anapofua anatafuna Big G. Hata mimi Big G yenyewe sijawahi kuitafuna. Unaona? Mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Vipi wanao?
Sina wana mimi.
Haujawahi kuzaa?
Hapana.
I say hapo hapo sasa kwamba hujawahi kuzaa imejitokeza from nowhere tu, upo hapa afu akawa amesimama mtu pale aiza bodaboda akasema kwamba chukua maandazi hapo, ukimaliza kufua basi tumia kama chakula. Wewe unaipokea?
Naipokea.
Ah, unaipokea.
Naipokea.
Ah, I say unaipokea, alafu wanakuambia kwamba basi nitakutafuta ili tuweze kupiga story labda
Ananitafuta tunapiga story kama kawaida.
kama kawaida. Hata ukimruhusu afike nyumbani anaweza kufika.
Hapana.
Kwa sababu gani sasa? Na kununulia maandazi.
Siwezi nikamruhusu. Tunapiga tu story tu na nini. Kawaida tu kama kwa rafiki, kwa jirani, hapana nyumbani.
Kwa hiyo nyumbani haruhusiwi.
Hapana.
Na wewe umesema kwamba hujawahi kuzaa.
Sijawahi kuzaa. Abeno.
Wewe unajua sehemu yoyote ile mtu huwa anapata mpenzi. Unaona? Sasa leo ikabahatika tu kwamba kaja mtu hapa kama amesimama tu pale akasema kwamba dada, mimi bana, ijapokuwa upo kwenye kufua lakini mimi nimekupenda.
Siwezi mkubalia tu. Kama sijafurahia naye, kama sijafurahiwa naye siwezi mkubalia.
Uweze kumkubalia. Bana. Basi nipe changamoto mbili au tatu ambazo huwa zinakukuta.
Changamoto ni mwili kuuma, kiuno hii kuinama inama.
Wacha we kiuno. Kiuno cho.
Kiuno sikuinama hivi. Hivi nilikuwa nafua kiuno kinauma mikono.
Na wewe kiuno kinakuumaga.
Sikuwa nafua hivi kisina inama, si kiuno huko kinauma hivi.
Bana. Unasikia changamoto hizo kwamba kiuno na chenyewe kinauma. Basi ni changamoto zake, sio za kwetu. Unaona? Basi ya mwisho sasa changamoto nyingine
Changamoto nyingine ile ni kuteka mai.
ni kuchota maji. Kwa hiyo kwenye kuchota maji unachukua kama dakika ngapi?
Kama dakika 7 8 hivi.
Eti zile zile 7 bwana au 8. Basi kule kwenye kuchota maji haujawahi kukutana labda na kidudu ambacho huwa kinakugopesha?
Ni vingi tu.
Sasa haya maji labda umechota tu hivi alafu mle ndani mkawa mpo nge. Wewe hayo maji tena utarudi tena kuyateka.
Nitarudi kuyateka, si nitatoa kile kidudu.
Kwa sababu gani huwa mfulii bombani, mnakuwa mnakuja kufulia mtoni?
Bombani kuna nani, kuko shida sana ya maji.
Shida ya maji. Shida kama ipi sasa? Ndio tunataka tujue kwamba kunakuwa na shida kama hii hapa, ndio maana
Tunaenda kubomba, tunashota chombo kimoya, biwili, bitatu. Sasa tena nikifulia nyumbani sinamaliza yale maji yote.
Bana, amesema hivi kwamba akichota maji bombani wanachota kama ndoo mbili hivi au tatu. Unaona, kwa hiyo kwake anaona kama ni changamoto, bora akaenda akafulie wapi? Mtoni. Na hivi huwa mnakuja baada ya wiki aidha baada ya siku
Baada yani ku wiki naweza nikakuja ku mara pili au mara tatu.
mara mbili au mara tatu. Yeah, kwa hiyo unachafuaga nguo nyingi.
Nafulia wadogo zangu, watoto wa dada yangu na zangu za mama yangu, za baba yangu, kama hivyo yani.
Neno moja basi hata kwa wazazi.
Mimi nawapenda sana wazazi wangu sana tu sana.
I say, na sisi kwa Sadi TV.
Nawapenda sana tu. Asante kwa kututembelea.
Asante sana. Bana, kama unavyoona ni sehemu ya kujidai, unaona wamekaa wametulia, wanafua nguo, unaona kuanzia asubuhi hadi sasa hivi bado wanaendelea. Ni kazi ambayo huwa wanaifanya siku baada ya siku, pale akipata muda anakuja kufua. Na amesema kwamba Iwafikie popote pale mlipo, pale ambako unatufuatilia sisi kama Sadi TV tukiwa maeneo ya kujidai kama hivi. Ulikuwa nami sauti ya nyumbani Dani Juma Dani, nyuma ya kamera yupo director M kama M, tukiongozana na Sadi Sadi. Bwana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Cha
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.